Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mfanyabiashara maarufu Jacqueline Wolper amewashangaza sana mashabiki zake baada tu ya kutuma ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram na kudai kuwa wameachana yeye pamoja na mume wake Rich Mitindo. Ikumbukwe tarehe 19 ya mwezi wa 11 2022, ndoa ya Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo ilifungwa kanisani na ikathibitishwa na watu wengi sana ikiwemo marafiki na ndugu jamaa wa karibu sana na familia ya Jacqueline Wolper. Sasa amewashangaza sana watu wengi kwani haijawahi kutokea tukasikia kwenye mitandao ya kijamii kuwa Jacqueline Wolper amegombana na mume wake Rich Mitindo. Sasa ni ghafla tu Jacqueline Wolper ametuma ujumbe mrefu sana kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuwataarifu mashabiki zake kuwa ameachana na mpenzi wake au mume wake Rich Mitindo, na kwa sasa hivi yupo katika process nzima za kufuatilia talaka. Sasa sababu kubwa haijafahamika mpaka dakika hii, na nitakwenda kupitia ujumbe huo ambao Jacqueline Wolper aliuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwaelekea mashabiki zake wote. Jacqueline Wolper ameandika, hello mashabiki zangu, marafiki na Watanzania wote mnaonitakia mema. Ni kwa masikitiko mengi sana mmekuwa mkinitumia message, linki na clip mbalimbali huku mkinishauri, kuniombea na kunitia moyo. Nimepokea meseji zenu zote kwa moyo wa shukrani sana, na Mungu awabariki wote mnaonitakia mema, na hata wale wenye nia tofauti na njema pia mbarikiwe. Lakini naomba niwatoe wasiwasi na mashaka juu ya furaha na amani ya moyo wangu. Mimi na mzazi mwenzangu Rich, akaweka kwenye mabano Baba P, hatupo pamoja, akaweka kwenye mabano tumeachana. Nipo kwenye process za divorce au talaka. Hivyo mashauri yote na huruma juu ya mambo yanayoendelea na mzazi mwenzangu msiyalete kwangu tena. Ni mtu ambaye yupo huru kufanya chochote kinachompendeza. Huo ujumbe ukiuangalia kwa makini sana ni kwamba Jacqueline Wolper amepata message nyingi sana na linki, lakini pia klipu ambazo watu walikuwa wakimtumia zikimuonesha Rich Mitindo akiwa anachepuka akiwa na wanawake wengine, na ndiyo maana amewataka watu wasiweze kumtumia klipu hizo tena, kwani kwa sasa hivi Baba P yupo huru na anaweza kufanya chochote kile ambacho yeye kitampendeza. Lakini ukiangalia mwanadada Jacqueline Wolper ni dada ambaye ni wife material kwa ujumla, na aliamua kabisa kutulia na Rich Mitindo mpaka kufikia hatua ya kufunga naye ndoa. Basi aliamua kuachana na maisha ya kistaa pia kwa ajili ya huyo huyo mwanaume mpaka kufikia hatua ya kumzalia watoto wawili. Sio jambo la masiara kwa msanii wa filamu mkubwa kama Jacqueline Wolper kuamua kutulia katika mahusiano. Basi watu wengi sana walikuwa wakimpenda na wakilisifia penzi lake kuwa amekuwa mtu wa tofauti sana ambaye haishi maisha ya kisanaa. Sasa Rich Mitindo amejichanganya sehemu gani jamani, mpaka kupelekea dada wa watu kuamua kuandika ujumbe wote huu na kuendelea kufuatilia mambo yake ya talaka ili mradi tu waweze kuachana na Rich Mitindo. Akaendelea ujumbe huo na kuandika kuwa, na hii niseme tu si kwa ubaya, haijalishi mtalipokeaje wengine, lakini maisha halisi ya ndoa yangu nayajua mimi na mwenzangu. Kwa hiyo tutabaki kuheshimiana kama wazazi na kulea watoto wetu, lakini swala la mahusiano ya ndoa hilo halipo. Nawapenda sana, nashukuru kwa meseji zenu nyingi za kunitia moyo kutokana na mambo mnayoyaona huko, lakini niwaambie tu mimi nipo sawa na muache kunihusisha na mambo yanayoendelea kwa mzazi mwenzangu kwa sababu hayanihusu na nisingependa kuongelea hayo. Ujumbe huo Jacqueline Wolper ameumalizia hivyo na kuendelea kulaumu. Inaonekana wazi kuwa Rich Mitindo amekuwa na mambo mengi sana ya nje, hivyo basi kuna watu walikuwa wakimletea maneno mengi sana Jacqueline Wolper Na maneno hayo ni kwamba Rich Mitindo inaonekana wazi ana wanawake wengi wa nje, na Jacqueline Wolper mpaka ameamua kulitoa dukuduku hili na kuandika kwenye mitandao ya kijamii, basi tufahamu kuwa ni kitu ambacho kimemuumiza kwa kiasi kikubwa sana, kwani ni mwanamke wa tofauti sana. Tumeshuhudia mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii tunamuona Jacqueline Wolper akiwa pamoja na watoto wake, lakini akiwa nyumbani anapika, anafanya majukumu yote kama mke. Sasa Rich Mitindo alifeli wapi kuwa na mwanamke na kutulia naye kama Jacqueline Wolper? Japokuwa wanaume wana tabia za tofauti tofauti, lakini Rich Mitindo imeonekana wazi alikuwa akifanya bila kumficha kitu chochote Jacqueline Wolper, na ndiyo maana Jacqueline ameamua kuanika wazi na kuwataka wale wote ambao walikuwa wakimletea klipu na video zikimuonesha mwanaume wake anafanya uchafu huko nje, basi kwa sasa hivi ameamua kuzistopisha na hahitaji kabisa klipu hizo na wala hahitaji mwanaume wake afuatiliwe tena, na amedai ni mzazi mwenzie kwa sasa hivi kwa sababu wanaendelea kufuatilia swala zima la talaka. Ujumbe huo umewasikitisha sana mashabiki wengi sana wa Jacqueline Wolper, na komenti zimekuwa ni nyingi sana na wasanii mbalimbali wamejitokeza kumpa pole katika komenti hizo. Hebu tupitie komenti kadhaa hapa ili tuweze kujithibitishia swala hili. Official Shilole ameandika, na kuelewa Jackie vizuri sana, maana mambo ya ndani watu hawayajui, tunavyoyapigania na hata wao wanayapitia zaidi, ila hawajulikani tu. Aunty Ezekiel akaandika da, alafu akaweka kopa la love alafu limekatwa katikati. Sasa watu wengi sana wameonekana kuhuzunishwa na hili swala, kwani ilikuwa ni kapo ambayo inafuatiliwa kwa kiasi kikubwa, lakini pia walikuwa wakipongezwa namna ambavyo wanawalea watoto wao katika maadili ya kidini, na walifanikiwa kuwabatiza watoto wao wote wawili, kila mmoja kwa nafasi yake. Tunaweza kuona ni kwa namna gani walikuwa ni wazazi wazuri ambao watu wengi walikuwa wakiipenda sana kapo yao, lakini pia familia yao kwa ujumla, namna ambavyo walikuwa wanaonekana kwenye mitandao ya kijamii. Jacqueline alikuwa akionekana na furaha, kumbe moyoni alikuwa na mazito sana kuhusiana na mume wake Rich Mitindo, na siku ya leo ameamua kutema nyongo yote na kuanika ukweli wote wazi kuwa tayari amekwisha achana na mzazi mwenzie na kwa sasa hivi anafuatilia masuala ya talaka. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.